Mama Sara, we ujegi nyumbani kila wakati, wakati mimi nakuwa na kumisi Mama Sara. Najua uko bize na kazi zako, lakini ujegi kutusalimia. Mama Sara, sikiliza nikwambie, karibu leo umekuja. Mama Sara, umekuja leo, umekuja kulala? Mama Sara, umekuja kulala? Mi nimekumisi, nimekukumbuka. Unakumbuka kipindi kile ulikuwa unampigaga mama Witch Doctor akinipiga? Mama Sara, ulikuwa unampigaga? Yaani unampiga mpaka ananyolewa nywele. Mama Sara, mi nimekukumbuka bana. Ruthi ya jambo. Mbona Mama Sara umekuja mwenyewe hujamleta Ruthi? Si ungekuja na Ruthi alafu tunacheza cheza, we unatupikia. Mama Sara, unatupikia, chakula chako kilikuwa kitamu. Nilikuwa nakipendaga. Mama Sara, tungecheza alafu tunalala huku huku hata mwezi alafu ndo mnaondoka. Mwanangu Imelda, unavyojua kulalamika. Si juzi tu nimewaona shuleni jamani. Nitakuja, tutakaa wote. Nimekuja kumwona baba yako. Natumai uko mzima kabisa na unaendelea vizuri. Vipi, unajisomea somea nyumbani? Ama ndo uko kama Ruthi sasa ndo mnaangalia katuni mwanzo mwisho? Na kula kula. Manake wanangu hapo mdomoni mko vizuri. Mnakula vidude vidogo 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 vidogo. Muda wa chakula unafika, hamtaki tena hata hicho chakula chenyewe. Nikipika utakula? Kwanza kabla ya yote, baba yupo na yupo wapi? Na mazungumzo naye kidogo, alafu nitakuja kukupikia mwanangu. Umemisi chakula changu? Si ndio? Naelewa umemisi chakula changu. Unapenda nikupikie nini? Sema sasa, Ama nikutoe auti. Uende na mwenzako yule cha ukorofi mwenzio, mkale auti. Mama Sara, imepita muda mrefu tokea umekuja shuleni kunichukua. Zimepita wiki ngapi Mama Sara? Wiki ngapi? Wewe hujaja? Hey, Mama Sara, nilikuwa nakuonaga kila siku. Wewe ndio ulikuwa komando wangu, komando kipenzi. Yaani nikikaa hapo namchokoza Mama Witch Doctor, wewe unakuwa unanipigizia. Nilikuwa namchokoza. Najua kuna mtu ambaye atampiga Mama Witch Doctor. Afu Mama Witch Doctor alikuwaga na roho mbaya Mama Witch Doctor. Alikuwa ananichukia Mama Witch Doctor. Lakini hakuweza hata kunipiga vizuri. Sijui mlikuwa mnanikingia kifua. Mama Sara, sikiliza nikwambie. Baba yuko ndani anafanya kazi na ameniambia hataki nimsumbue. Sasa Mama Sara, nenda kaongee na baba. Nyie mje bwana, tuwe tunakaa wote hapo. Kwani Mama Sara wewe hutaki kukaa na sisi? Si tunataka wewe uje, tuje tukae wote Mama Sara. Sasa kwani wewe hutaki? Mama Sara, mie ujue mimi nakupenda. Sawa basi, nimekuelewa. Naomba nikazungumze na baba. Nikimaliza nitamwomba pia baba tuje tukae huku. Kama akikubali tutakuja kukaa, akikataa tutaenda nyumbani. Ruthi atakuja kukusalimia mwanangu. Mimi nina kazi nyingi na nyumbani kule babu yako ni mgonjwa, kwa hiyo ni lazima nimwangalie na kuna vitu vingine vya kushughulikia. Sawa mwanangu? Ndo maana umeniona nimekuja, nataka nizungumze na baba. Si ulisikia baba alipata matatizo? Ulisikia walimuibia baba? Nataka nikazungumze naye. Ama utaki nizungumze na baba? Utaki tuzungumze? Ufurahi hata leo umeniona? Nimekuja, umeniona. We mbona uji kunisalimia? Umwambie shangazi yako Chantel akulete ofisini kwangu ama baba yako. Mbona umwambii? Mimi kila siku ndo unataka nije tu. Na we mwanangu huo unakuja mara moja moja, hata unalala kule nyumbani kwetu. Umesikia mwanangu? Basi Mama Sara, tunaondoka wote. Kamwambia baba unaondoka na Imelda. Leo tunaenda kulala kule na kesho namchukua Ruthi tunakuja kulala huku. Kila mahali pamoja pamoja. Na pia tunaenda kwa Josephine. Namchukua Josephine naye tunakuja naye huku. Halafu tunacheza tunacheza. Tutakuwa tunasoma kidogo kidogo Mama Sara. Lakini mimi mtihani sijafeli. Halafu Mama Sara uliniahidi zawadi. Uliniahidi zawadi Mama Sara. Mi zawadi yangu ya kufaulu ya semesta hii hujanipa. Itabidi unipe. Zawadi yangu ya kufaulu. Na nasubiria Mama Sara. Haya, nenda kaongee na baba. Na umwambie baba tunaondoka wote. Mimi sibaki hapa. Nampigia shangazi yangu. Sitaki shangazi yangu aje anaweza kunitafuta akasirike. Mimi shangazi yangu nampenda. Shangazi yangu, shangazi kipusa. Nampenda mimi. Sitaki akasirike.
Utamwambia na yeye. Haya, sawa, nimekuelewa. Nitamwambia baba yako na pia nitampigia shangazi yako nimwambie. Umesikia mwanangu? Haya, angalia katuni, naenda kuzungumza na baba yako. Okay? Take care.
Ah, bosi mtoto sasa na yeye anataka kwenda wapi? Ah, Mama Sara, Mama Sara. Bosi mtoto akiondoka hapa mimi nitakula wapi? Hivi bosi mtoto anajua kwamba mimi nampenda. Yeye ananisaidia maisha yangu anakuwa marahisi. Sasa hapa huyu naye nani amemleta hapa? Sema nikimwambia hivyo atanipiga. Alikuwa anampiga mamdogo mpaka anang'ooka nywele. Ha, mamdogo akawa anasema anakula mawe. Sasa mimi nikimwambia hivyo si atanikong'oli. Ah, bosi mtoto inabidi nikamlagai, nikamdanganye danganye asiondoke. Eh. Bosi mtoto mimi si nitakuwa nampikia machakula yote anayoyataka. Ya nipe tu mapesa, mapesa. Ah, bosi mtoto akiondoka ama na mimi niondoke naye. Ah, shangazi hawezi kukubali tukaondoka wote. Mbinu zangu zimeshafeli. Nilikuwa nabadilisha mawigi kwa sababu ya bosi mtoto.
Babe, how are you doing? Mambo, unaendeleaje? Poleni na matatizo ambayo yamewapata. Vipi? Chantel aliniambia haukupenda kuja katika ofisi yetu kwa sababu sio vizuri na ile ni ofisi ya baba yangu. Nilikuelewa mpenzi wangu, wala hata usijali. Na unaweza ukafanyia kazi nyumbani mpaka ofisi yenu ikakamilika, ni sawa. Lakini mimi nimekuja kukuona, nikujulie hali, nijue unaendeleaje, nijue unajisikiaje, vipi mambo yako, eh? Dorian, tambua kwamba mimi natambua mchango wako na pia nataka ufike mbali zaidi katika kampuni yenu. Najua hata sisi tuna the same company kama ya kwenu, lakini sote tukifika mbali tutakuwa tuna uwezo wa kuwasaidia watu wengi zaidi.
Mpenzi wangu, ni kweli kabisa, nisingeweza kuja kama nilivyokuambia, kwa sababu bahati mbaya umepishana na baba mkwe, hata mahari sijalipa. Mi ni mtu mzima Sara. Nashukuru umetujali na umeipatia kampuni yetu sehemu ya kuisitiri na kazi zikaendelea. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho umenifanyia katika maisha yangu ambacho sitaka nisahau. Sara, umekuwa mtu mwema kwangu. Yaani natamani kama nilivyokuchukua kipindi kile ningekulinda zaidi, kwa sababu una moyo wa dhahabu, una moyo wa kipekee, una moyo wa kibinadamu ambao kwa binadamu wachache sana wanaweza kuwa kama wewe. Wengi ni washindani, lakini hawana utu.
Baby, tuachane na hayo. Ehe, unakula nini? Mwanao amesema leo anaondoka na mimi. Anataka akamfate Ruth, akalale kule, alafu kesho waje walale huku na Ruth. Sijui unakubaliana na hilo? Alafu pia natakiwa nimwambie na shangazi yake kasema. Hataki shangazi yake aje, haje amtafute. Unajua mwanao aking'ang'ania kitu haachi. Yuko kama wewe, king'ang'anizi kama nini. Eh? Haya, leo unakula nini? Nataka nikakupikie leo, naingia jikoni mwenyewe. Naagiza, napika. Ha? Nataka leo mle mkono wangu. Humu ndani hakujapikwa mkono wangu siku nyingi sana. Na ndio maana leo nimekuja niwapikie. Na huyo rafiki yangu atakikuta chakula changu. Najua na yeye anasemaga napenda upishi, napenda upishi. Leo nimekuja leo. Aha, niambie, unakula nini mpenzi wangu nikakupikie sasa hivi?
Mpenzi wangu, we unanijulia bana. Pika kile chakula kitamu ambacho umekuwa ukinipikia kipindi kile, na ni kweli tumekumisi na tumemisi mapishi yako. Haya mama, Kuna kazi moja tu namalizia mpenzi wangu, alafu na mimi nakuja kujiunga na wewe jikoni, tupige stori zote. Babako kwanza anaendeleaje? Unajua posa yangu iko njiani, nataka nilete posa. Mi mambo ya kukaa kule kwenu tayari nimeshachoka. Nataka uje ukae hapa na watoto wetu.
Wakutane hapa, wakae, wafurahi, wapige stori mbili tatu, kwa sababu Imelda naye anakuwa mpweke wakati Ruth yupo. Ungewaleta pamoja wakapiga stori, wakajuana zaidi na zaidi na zaidi, huku wanasoma kidogo kidogo, na sisi tunatafuta kakwetu kamoja. One for the road. Tunafunga.
By the way, baba mkwe wako anaendelea vizuri. Na fanya haraka, Manake kakangu naye yuko moto. Ha? Fanya haraka dada, nitangulie. Haya, ngoja mi niende jikoni. Ukimaliza utakuja kunifuata jikoni. Mbona watu wako wamekaa kwenye kompyuta yangu? Ina maana hiyo kompyuta si ya kwangu? Sasa mbona umekuja kumweka mtu wako hapo? Ina maana mimi sitakiwi kufanya kazi? Au mnataka tu mimi nipigiwe kelele na bosi? Kama mmekuja na matatizo yenu huko, mtajua na wenyewe na matatizo yenu. Lakini mimi ninachotaka ni kompyuta yangu niweze kufanya kazi. Na sijamwambia mtu aje akae kwenye kompyuta yangu, wala sijamwambia mtu sina kazi za kufanya. Ninazo kazi nyingi sana za kufanya. Umesikia madamu? Wewe ni bosi wa huko Gomzale Enterprise, sio hapa Joseph Enterprise. Umetukuta na unataka kututawala eti kwa sababu tu ni rafiki yake, ni huyu rafiki yake Sara, bosi wetu. Na huyu bosi wetu naye anaendekeza mambo ya urafiki mpaka kazini. Atakuja kutupotezea kampuni jamani. Sasa yani mmejaa kila mahali mpaka kompyuta. Sina kompyuta kufanya kazi. Mi nafanyaje kazi? Nafanyaje kazi sasa? Mi nashangaga jamani watu wengine. Nyie, mbona mnatawala namna hii? Chantel, hebu nijifanye sijasikia mie. Manake kuna watu wanaweza wakakutafutia lawama katika ofisi za watu. Nikuulize bibi, ulipaswa kuja kuniuliza mimi kama ofisi yako imechukuliwa? Mpaka umetolewa hapa, jua hustahili kuwa hapa. Upo bibi? Na muda uliosimama hapa kama dera lililopoteza ramani linamtafuta mtu wake, ungeenda kumuuliza HR wako. Na wakati wenzio wakiwa wanapewa instruction, bibi haukuwepo hapa. Sara ni rafiki yangu wa damu kabisa, lakini katika masuala ya kibiashara tunaheshimiana na tuna mipaka yetu, na hajawahi kunitolea maneno ambayo umenitolea kama leo. Vipi, unashare katika kampuni ama bibi wewe ndo mwenye kampuni? Manake wengine tunaweza tusijue, kumbe kuna wengine mabosi wa chini chini. Vipi ba dada, paruparu uliokuja nayo punguza, tusije tukakamata na uchawi bure. Manake kwa kauli yangu moja tu unaweza usiwepo katika hii kampuni. Na mimi ningekuwa ni bosi wako, niangalie vizuri, mimi ningekuwa ni bosi wako katika kampuni yangu usingefanya kazi, kwa sababu una low standard, alafu haujui kuweza kuzungumza na watu na haujui huyo mtu atakusaidia nini kwa wakati ambao unaofuata. Unaangalia hapa hapa karibu tu, wakati kuna kule mbali. Alafu kitu kingine, wewe ndio yule rafiki yake Amina uliwahi kuja? Huwa mnafanana akili na mawazo yenu. Nimekupata. Mwangalie sura ilivyokushuka. Sura imekushuka utasema soksi legevu bwana weye. Hebu toka hapa bwana, nitokee hapa. Usitake nikutie laana na lawama mpaka leo ushindwe kufanya kazi. Toka bwana. Yesu, yani Samira nimechambwa, nimechambwa. Yani nasikia kama nanuka mavi. Amewezaje kunichamba katika ofisi yetu? Amewezaje jamani? Huyu dada si ndo alikuwa na roho mbaya? Huyu si ndo ambaye alikula mali za Amina? Amina aliniambia kila wakati huyu dada ana roho mbaya, yani sijui hata yukoje, kikomazi mkubwa. Yani amekuja kunichamba kwenye ofisi yetu. Samira, ni nimechambwa jamani, nimechambwa. Afadhali hata watu hawakuniona kwa sababu ya aibu ningeibebea wapi? Ningeibebea wapi mimi Samira? Kwa hii michambo ambayo nimepata. Ya. Yaani natamani hata nikakae kwenye sufuria nijifunike jamani, michambo inauma. Michambo inauma. Yaani mimi nimeambiwa sura imenishuka kama soksi legevu. Soksi legevu. Ya. Soksi legevu namna ambavyo inavyokuaga. Ina maana mimi nimezeeka. Yaani yule dada ana maneno jamani. Nimetoka na wapi na yeye? Akija kumwambia na yule mtu mfupi. Yaani yule mtu mfupi atatokota. Ya, mimi Samira jamani sijui nina bangi.